Hello family. Again, it's gravitation. I'm just excited to go for gravitation. Oh, sure, this gravitation. Ni subtopic sasa ya nne nafanya. Kama bado hujasoma circular motion, usirukie huku kabla hujaanza circular motion. Circular motion ndio mother ya mechanics. Okay, asanteni sana wale form 5 mnaonifuatilia. Sasa gravitation actually imetokea mbali sana, unajua. Gravitation imeanzia mbali sana. Gravitation imeanza wakati wa century ya pili. Wakati wa kina jamaa mmoja wanamuita Claudius Ptolemy. Miaka ya second century huko, miaka 170 AD. Sasa huyu jamaa alikuja na theory moja baada ya watu kuanza kuuliza huko juu kuna nini? What is the structure huko juu? Kwa nini tuishi tu hapa duniani and what and what? Mambo ya kizamani, mambo ya NASA sasa hivi ya kina nani huyu SpaceX yameanza kitambo huko AD. Sasa huyu jamaa akawadanganya dunia kwa miaka mingi sana. Ni uongo kati ya uongo ambao umedumu sana. Umekuja baadaye jamaa mmoja anaitwa kina Nicolaus Ptolemy ndo amekuja kugundua kumbe bana tulikuwa tunapigwa Copernicus, wakina Nicholas Copernicus miaka 1473. Kumbe bana, kumbe dunia ndio yeye huyu jamaa century ya pili yeye akadanganya dunia kwamba bana dunia ndio mazi, dunia ndio kila kitu, alafu wengine wote jua kina mwezi wote na kina nyota wote wanazunguka dunia. Si mnaona? Mnaona jua linatoka hivi linaenda hivi kila siku, unaona mwezi, unaona nyota zote zinazunguka, huyu ndio maza hapa. Baadaye sasa ndio imekuja kugundulika baada ya miaka mingi sana kwa tumedanganya kina Nicholas sasa wakaja kufanya research za msingi wakagundua kumbe vyote tunazunguka jua. Sasa miaka 1473 hapo kuelekea miaka 1500 kama 43 ndio akaja kugundua. Alafu sasa baada ya kugundua hivyo, kuna jamaa mmoja naye akaja akaanzisha movement ya watu wengi ku challenge ya watu wengi sasa kuchunguza huko juu kuna nini, kamshamsha wanasayansi kawapa vibe. Unajua uongo unaweza ukakaa muda mrefu sana. Kama kuna uongo mmoja ambao kwenye swala la academics hapa Bongo ulikaa sana, lakini umeshakuwa eliminated, ni swala la hesabu, kwamba hesabu ndio somo gumu sana gumu sana na ikawa inaogopeka, lakini walimu wa advance wakaongana, mna sio gumu. Ndio maana unaona matokeo ya advance hesabu sasa hivi ndio iko hivi inawaka. Kama kwa naona geography inawaka, maana geography ndio mwanzo ilikuwa nenga. Sasa hivi hesabu inawaka. Unajua what's the reason? Kila ninapozunguka kwenye mashule huwa na notes kwamba walimu wanaanza series za hesabu wanafunzi tu wanapoingia form 6, na ndio maana matokeo ya hesabu yanakuwa hivi. Mitihani, mitihani, mitihani. Haijalishi utanisikiliza video ngapi, haijalishi utasoma vitabu vyangu vingapi, ila you practice. Kuna principle nitakuja nitoe video yake ambayo nimefanya research inaitwa hilo na liho. Wanafunzi wengi wanafanya hilo, wanajiona miamba, wanajiona miamba hilo, manake wanafanya high input lakini low output. They don't practice. Na physics is the skill you need to practice, so you need to put the low input while the high output. Nitawafundisha how to study. Wanafunzi wengi hawajui namna ya kusoma, wamefika form 6 lakini hawajui namna ya kusoma, ndio maana wanapiga msuli mwingi alafu output ni kidogo. Msuli tembo, matokeo chichimizi. Hata ni kati ya uongo wa kina Ptolemy ambao umekaa miaka zaidi ya 1400 kutudanganya hii dunia. Sasa nikiachana na hizo story, miaka ya 1500 kama hivi na 46, 1546 kwenye 1601 ndio wakati akina Tycho Brahe. Tycho Brahe alikuwa na msaidizi wake alikuwa anaitwa Johannes Kepler. Wakafanya sasa ile movement ya nandi hasa kabla hajafariki miaka 3 hapo, nadhani Tycho Brahe kwenye miaka kwenye 46 sasa, baada ya kuwa amefariki jamaa kwenye akawa amecompile vitu. Akawa amecompile vitu, anasema akacompile katika kile research zote alizozifanya na ile movement akaicompile kwenye three laws ambazo zina govern just the universal motion. Na hii sasa ndio zimekuja kumsaidia na Newton hata kudiscover vitu vingine. Kwa hiyo hata leo hapa I'm just teaching, I'm teaching for free, I'm just for fun. Nimemaliza shughuli zangu, I know, nimemaliza mitihani na nini, nimemaliza everything about, nakuja nafunza. I know somebody will come with an idea one day to do it better and more better and more better and we will make our world more better.
So I know Newton akaja na no, Johannes Kepler akaja aka compile zile sheria kwenye magrupu matatu, ambapo sheria ya kwanza sasa akasema Kepler, nimeanza kukimbia kabla sijatembea. Sasa gravitation form 5, form 5? Nyie level yenu mnatakiwa msome vitu vitatu. Cha kwanza natakiwa kujua kuhusu acceleration due to gravity, due to gravity. Kale kaji tu unatakiwa ukasome ujue vitu gani hapa. Unatakiwa ujue what is the gravity, what is the gravitation, what's the difference between gravity and gravitation. Unatakiwa ujue pia kwamba hii gravity, acceleration due to gravity ina vary kulingana na factor tatu, factor nne, na unatakiwa ujue hizo factor kuzielezea na kuzicalculate ni kwa namna gani katika hiyo condition ikiwepo na ikibadilika hivi hiyo G itabadilika hivyo. Kwa hiyo you need just know the concept about the acceleration due to gravity. Na hizo factors zipo nne: urefu, kina, maanake ukichimba kwenda ndani huko, na rotation of the earth pia ina affect G, na shape tu ile oval shape ya dunia inabadilisha ile G. Acceleration due to gravity, vitu vitatu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuhusu acceleration due to gravity, cha kwanza. Cha pili ambacho unatakiwa kujua mdogo wangu, unatakiwa kujua kuhusu the satellite and planetary motion, satellite and planetary motion, satellite, satellites. Kwa hapa tutasoma satellites and planetary motion, planetary motion. Kwani satellite ni nini? Ma satellite haya ni manini? Unajua watu wanachanganya satellite. Once upon a time I was just teaching some years back huko, nilianza kufundisha mwaka 2019. 2019 huko nilikuwa nafundisha watoto wanachanganya kuhusu rocket na satellite. Ni vitu tofauti kabisa. So you need to know what is satellite, what is the uses for satellite. Unatakiwa ujue satellite inakuwa launched kiaje, inasafirishwaje kutokea hapa duniani kupelekwa kule, Kwa nini isafirishwe kwa namna hiyo? Kwa mfano tunasema inaenda west to east, kwa nini iende huko? Kuna satellite za aina ngapi, types za satellite? Kwa nini types hii ifanye kazi hii, kwa nini types hii isifanye kazi hii? So you need to know the general concept about the satellites. Hapo sasa ndio kazi yangu sasa mimi kukumuvisha akili yako usiojua upeleke sasa hapo hii hapo sasa mimi ndio napenda sasa hapo satellite and planetary motion. Alafu cha tatu na cha mwisho ambacho tutadiscuss kuhusu gravitational intensity sasa, intensity and gravitational potential. Hapo sasa tutadili na masuala ya energies. Hapo vitu vitatu. Kwa hiyo tutadiscuss hivyo vitu. Tukimaliza hivyo vitatu, I hope hamna swala la gravitation litakuwa kushinda. Mdogo wangu, narudia tena. Hamna uchawi kwa namna yoyote ukafaulu physics without solving. What I'm doing is just 10%, not 25, 10%. What I've done to my books is now 15%. Your effort will be 75%. Effort kiaje is output. Ay, ngoja nisieleze sana. I'll talk another video the coming week. I hope nitapata muda nitatengeneza video how just to start. Mwanafunzi wa Tanzania with your factors affecting how to focus. Ili unatumia nguvu kidogo, matokeo bam bam. You get me? So make sure you follow up the coming week for that video. So let's go on for gravitation. Naongeza speed kidogo kwa sababu ile video iliyopita ya rotation sikumaliza kwa sababu ya speed ndogo. Kama unaona naenda speed kubwa, simamisha tu video parent, unarudisha part, unasikiliza vizuri, unaendelea. So follow up my books there. Tunaanza sasa kuhusu acceleration due to gravity. Let's talk about the acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity. Let's talk about the part A, acceleration due to gravity. So talk about the acceleration due to gravity. This is just what we say. Ukisikia kwanza lazima ujue kuhusu gravitation. Gravitation ni nini? Gravitation ni nini? Ukisikia kuhusu gravitation, maana yake hii is the force of attraction between Any bodies in the universe. Vitu viwili vilivyopo kwenye ulimwengu vinavutana, either mimi na huu ubao tunavutana, ambao hii force of gravitation imekuwa discovered na legend mmoja anaitwa Isaac Newton, ambaye Newton yeye alisema kwamba Newton's law of gravitation. Yeye alisema kwamba hii ni universal law of gravitation, ambapo yeye alisema kwamba force of attraction between the two bodies ambazo ziko katika distance r here, let's say ziko umbali r, hii na mass 1 na hii na mass 2. Akasema the force of attraction between these two bodies will just be direct proportion to the product of their masses, lakini inversely to the square of their distance apart. Hiyo ndio tunasema the law for gravitation. Kwa Newton akaja na law ya kudetermine. Hapo sasa tumeanza the acceleration due to gravity wanangu, eh? Maanake tunasema sasa what is the difference between gravitation and the gravity. Kabla ya hapo sasa tuanze na gravity mwenyewe ili umjue. Kwa tukisema gravitation maanake is just the force of attraction between the two bodies in the universe. Ambazo Newton akaja na law ambayo inaitwa Newton's law of gravitation, ambayo ina state sasa aje. Ina state kwamba the force of attraction between any two bodies in the universe, any, maanake mimi najua kwa sababu tuko in the universe, mimi na mwezi, mwezi na jua, hata iwe hii peni na wewe huko mnavutana kulingana na distance of separation, huko wapi, lakini product ya hii mass na ile na mass yako, maanake itakuwa tunasema the force of attraction. Kwa hiyo cha kwanza, this gravitation is just the force of attraction that exists between the two bodies in the universe, ambayo itakuwa direct proportion to the product of their masses and inversely proportional to the square of their mean distances. Aya, Newton akasema hivyo, lakini what is gravity? Maanake gravitation imekuwa defined by Newton, lakini gravity actually now is the specific type of gravitation ambayo ni ya dunia na kitu chochote kile. Maanake one of the objects here should be the earth and here should be another object. Hiyo tutasema gravity. Kwa the difference between gravity and gravitation, this is the gravitation of the earth. Gravitation of the earth. Kwa actually kwenye hii formula Newton aliposema hivyo, maana yake alimaanisha kumbe force itakuwa ni sawa sawa na ukitoa proportion tutaweka k, ambapo tutaweka m1 m2 over r square, lakini ukitoa hii k, k ni sawa sawa na kitu inaitwa g, ambacho hii tunaita universal gravitational constant G, ambayo ni 6.67 times 10 exponent negative 11, ambapo tutasema ni hii ni Newton meter square per kilogram square. You see, that's all about the G. Hiyo ni kuhusu the G. Maana that's constant which is K. Kwa tumeshajua the difference between gravitation and gravity. The other thing ambacho tunatakiwa kujua hapa, tunatakiwa kujua kuhusu hapo ni part ya kwanza ya acceleration due to gravity, tumejua the difference, lakini tunatakiwa kujua variation jinsi gani, what is acceleration due to gravity now? What is acceleration due to gravity? Acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity maana yake hii G sasa, Angalia hapa, consider kwa hapa tumeshajua gravity, this gravitation, tunatakiwa kujua gravity yenyewe G, acceleration yenyewe G, alafu na its variation and its variations. Tukijua kuhusu hivyo basi tunakuwa tunajua. Lakini cha tatu ni density and the mass of earth. Hivyo unatakiwa ujue ku describe. Ukijua hivyo vitu vitatu sasa najua acceleration due to gravity umeimanya vizuri, umeitambua vizuri. Sasa twende hapa cha kwanza. Tumeshajua kuhusu hiki, twende cha pili ni kuhusu, kabla sijaenda hapo, let's discuss about the density and mass of the earth. Cha pili density and mass of earth. Kwa sasa tukiongelea kuhusu density na mass ya dunia, hem consider center, hii ndio earth, hii ndio earth na center yake ndio hii ambapo ina radius RE. Alafu kuna object fulani yenye mass m imekuwa placed hapo, Kwenye surface. Maanake nikiongelea kuhusu force of attraction kati ya object na earth, maanake nitasema ni sawa sawa na mass. Kwanza nitaweka constant ambayo ni nani? G, kutokana na Newton's law of motion ambayo tumeifanya hapo. Itakuwa ni mass of the earth, lakini mass ya hiyo object, lakini itakuwa over the distance kutoka hapa hadi hapa, hiyo ni radius of the earth square, the square of their distance apart. Aha, maana kama ka object kako kwenye surface ya dunia, maanake tukisema kumbe what is the this hii weight ya object ndio sawa sawa na gravitation force ambayo dunia inamvuta, kwamba weight, but unajua kwamba weight inaenda toward the center of the earth. Kwa hiyo ndio itakuwa imeact as gravitation. Do you see? Maana yake tutasema kumbe weight ambayo ni mg itakuwa ni sawa sawa na g mass of the earth m over who? Radius of the earth square. Kwa maana yake mass na mass wanaisha, kumbe g re square itakuwa ni sawa sawa na g mass of the earth. Kwa hiyo nikisema kuhusu mass of the earth, maana yake inamaanisha kumbe mass of the earth itakuwa ni g re square over g kubwa. Maanake mass of the earth kumbe tutakubaliana itakuwa ni sawa sawa na 9.8, lakini nazidisha kwa radius of the earth ambayo ni 6.67 times 10 exponent 6, radius maanake exponent theta in terms of meters, ili tupate 9.9 cancel na 9.8 ambayo ni newton per meter squares, ambapo itakuwa ni hii itakuwa ni newtons per kilogram, maanake itakuwa ni squared, lakini itakuwa ni g ambayo tumesema ni 6.67 times 10. Calculator yangu hizi my calculator kuna deki sio sasa nimeweka hapo hizi my calculator, where is it? My calculator, yes, it's here. Okay. G ni constant ya 39 pale. Constant ya 39, constant ya 39, constant ya 39 is here, yeah, negative 11. Sasa hii nikiinverse hapo na kuzidisha kwa 9.8 na nikazidisha kwa sita sita pointi mia tatu sabini tatu saba exponent sita, yes, na sita sita, yes, maanake nitapata tano basi ara 5.959 times 10 exponent 24 kilogram. Maanake hizo ndio mass of the earth. Ukipata approximate kwenye F6, ukipata 6 exponent 24 kilogram approximate, hiyo ndo mass ya dunia. Sasa hapo umeweza kutafuta mass ya dunia something nadhani kama sio 2021, 2020 ya walipewa kitu kama hicho. Mass of the earth. Sasa kutokea hapo tumeshapata mass of the earth. How to find the density of the earth? Density of the earth maana yake utatafutaje? Angalia sasa kuhusu the density of the earth. The density of the earth. Namna gani ya kutafuta density ya dunia? Density of the earth. How to get the density of the earth? Maana density of the earth utaipata hivi. Density of earth. Maana yake density of the earth utaipata sasa na mass of the earth by the volume of the earth. Earth ni sphere, na kama ni sphere maana yake ni 4 over 3 pi r cubic. Pi r cubic, that's the volume. Kwa maana yake kumbe itakuwa density ya earth maana yake itakuwa ni what is the mass? Mass maana yake tumeshaona mass we said is G. What is the mass? We say mass of the earth tulipata ni G R E square over who? Over nani? G kubwa, ambapo tulisema tukigawa hapa sasa, kumbe density of the earth itakuwa ni sawa sawa na G R E square over G, lakini times tatu atapanda juu, utaweka 4 pi, utaweka R E cubic, maana yake ili kupata the volume. Shwe shwe wanaisha kwa kumbe density of the earth unaweza kupata kama 3G, but over who? 4 pi G kubwa, Radius of the earth. That's about the density of the earth. Density of the earth. Kwa hapo unaweza kupata density of the earth. Haya, kutokea hapo sasa tutakuwa tumejua kutafuta hiyo part ya tatu, lakini part ya mwisho sasa ya msingi kwenye acceleration due to gravity ni variation. Variations ya tatu ni variations of G. Variations of G huwa ina depend na factor kuu nne. Factor ya kwanza ambayo ina depend nayo ya kwanza kabisa kubwa ni height, due to height, due to height. Ya pili ni due to depth, depth. Ya tatu tunasema ni due to rotation. Ya nne tunasema ni due to shape of earth, shape of earth. Haya, uh-huh. Ni maji kwanza hapa kwanza nigonge muda. Oya. Hapo safi safi. Sasa tunasema kwamba tunasema sasa tuangalie factor moja moja namna gani ina affect the factor for G. Kwanza G ni nini? G hatujaitafuta. Haujajua namna gani ya kucalculate G. G ni kale ka 9.8. How do you get it? Maanake tunasema kwamba acceleration due to gravity yenyewe, acceleration due to gravity actually yenyewe tunaipata hivi. Angalia kama object yetu ndo hii, hii ndo F. Maanake object yetu iko hapa kwenye surface of the Earth, ina mass m. Kama kawaida hapa ndo mass of the Earth, manake radius of the SRE kutokea hapa kwenye center hadi kufikia center hiyo object. Hako kwenye surface of Earth. Manake kumbe weight yake tunajua weight yake ni sawa sawa na gravitation. Manake mg itakuwa ni sawa sawa na gravitation force according to Newton ni g mass of the earth, mass yake over their distance square ambayo ni radius of the earth. Kwa mass na mass cancels, kwa hiyo tunabakia kumbe g unaweza ukaipata kama G kubwa mass of the earth over radius of the earth squared. Aha, kwa kumbe tukitafuta the acceleration due to gravity tutakubaliana kumbe ni sawasawa na g, lakini itakuwa ni me mass of that earth au mass of that planet au kama ni kwenye moon mass of the moon, alafu this will be the radius of that object, either ni moon, ni earth au ni nini Saturn au ni nini au Pluto. Kwa hiyo ita depend na planet watakao kuambia ili kutafuta g. Kwa tegemeana g is constant for in the universe. G is constant. Kuna jamaa mmoja anamuita Cavendish, something like you know, describe the factor hii G, the constant. Alifanya experiment moja nitawaonyesha hapo. Lakini this is mass of the earth and this is wale ambao wananifuatilia Insta nadhani nitaipost hii soon, namna ya kutafuta G object tutaona alivyokuwa na balance kwa object inaenda kana kugonga huko kanavuta. So make sure you follow me also Instagram. Instagram post vitu vizuri vya physics na wale wa Twitter. Make sure you just follow the Bongo Physics. You go for Facebook, for Twitter, Bongo Physics. You just see those experiments well. So talk about the acceleration due to gravity. Maanake tunasema kuhusu G, maanake tunasema inatafutwa kwa namna hii. Maanake G utaitafutaje hapo? Maanake utaweka G sawa sawa, utaweka hii hapa constant ya 39 kwenye calculator yako. Mass ya dunia siku zote huwa ni 6.0 times 10 exponent 24, lakini radius of the earth maanake unajua ni 6370 kilometers. Kwa hiyo ibadilishe kuwa kwenye meters ili iendane na zile factor zako zingine. Talk about that. Hapo nitakuwa nimemaliza kuhusu the value for G. Sasa hii G inategemeana katika mazingira hayo manne kwamba ukienda hapa ni kwenye surface, maana hii tumeconsider just at the surface. Lakini sasa je, ukiwa unaenda juu, kwa mfano mtu anaenda yuko kwenye ndege, je, ana experience G kiasi gani? Au ndege ina experience G kiasi gani? Je, mtu akiwa anachimba madini yuko chini na grader kule chini chini kwenye udongo kabisa, ameenda kilomita kadhaa, je, G yake itakuwa ni sawa sana huku? Maanake je, mtu wa Dar anapofanya experiment ambaye yuko katika usawa wa bahari chini kabisa ni tofauti na mtu wa Northern Highland wa Mbeya. G maanake mtakaofanya experiment za pendulum, maanake G yenu lazima ivary ipungue kuliko yule ambaye yuko kwenye usawa wa bahari. G at the surface. Kwa G ina vary kulingana na height na ina vary kulingana na depth. Kwa tuangalie variation due to height. Due to height, tuanze na due to height. Au ngoja nianze kwanza na hizi ndogo ndogo about due to shape. Due to shape variation of Of G due to shape. Kiukweli shape ya dunia ukiangalia iko hivi, ni spherical. Maana yake ilikuwa kama imelala kwenye poles, alafu kwenye equator inakuwa ni kama vile imezidi radius, imetanuka. Kwa hii radius ya the poles, alafu hapa ni radius kwenye equator. Unaona bana? Kwa maana yake tukiongelea kuhusu G hapa, maana yake G umeshaiona. G ni inversely related kwa sababu mass of the earth is constant. G pia ni constant. Lakini kinachobadilika hapa mdogo wangu ni hizi radius. Maana kumbe at the equator, at equator. Maana tunajua hii ni inversely to the square. Maana huyu yeye ni mkubwa radius kuliko radius at the equator ni mkubwa kuliko radius at the poles. Kwa maana yake kumbe hapa kama ni kubwa kwenye equator, maana yake hii itakuwa ni ndogo kwa sababu ya inversely related. Kwa sababu G actually ni inversely related to the square of radius. Kwa kumbe maana yake at the equator G will be small. Lakini at the poles, manake kule sasa kwenye poles, manake kumbe G itakuwa ni large. Why? Because the RP is small, so this one will be large. So at the pole itakuwa ni very large. Kwa mtu aliye kwenye pole atakuwa na larger G kuliko huku. There we go about the shape. Tumemaliza. So let's go about the rotation. How about the rotation? Je, dunia inapozunguka kuna effect gani kwenye G? Look here. The variation of G due to rotation. Dunia inapokuwa ikirotate inapelekea effect gani? Bana, unajua ukiwa unaizunguka dunia, maana yake unazunguka kulingana na latitudes. Latitude kwanza, sijui kama mnajua latitude. Maana sijui nilikuwa naongelea vitu hamvijui. Ngoja niseme kuhusu latitude. Rotation. Hii factor ya pili ni rotation. Rotation of Earth. Actually unajua dunia unapokuwa unaizunguka dunia iko hivi. Hebu angalia hapo, mko mnachora hii. Kule form 1 kwenye masuala ya geography, hapa ni 0. Ukitoka hapa ukisogea kidogo hapa ni 30, 10, 20, 30, 40, 60, 80, 90, ikifika hapa ndo 90. Au manake kila position kutokea kwenye center of the earth unaunganisha kutokea kwenye center of the earth. Je, imetengeneza engo gani kutokea kwenye equator? Ile engo iliyotengenezwa ndio tunaita the latitude. Kwa latitude actually is an angle by which a place at the earth is has made between the line joining the point at the surface of the earth and the equator has made which angle from the equator. Manake tukisema latitude, manake ni ile angle made by a place from the center of the earth in reference to the equator. Manake kutokea hapa kwenye equator, hiyo sehemu imetengeneza angle kiasi gani? The line joining the point at the surface and the center has made a certain angle which is now is the latitude from the equator. Kwa tukisema latitude, latitude actually, latitude is an angle made by a line joining a point from the center to it, from the equator. Umeona bana? Kwa ile line ambapo imejoin, maana tutasema hiyo ndo ile angle ambayo imetengeneza ndo tunaita latitude. Sasa tukishajua latitude, maana rotation of the earth, kama ndio mtu anapotoka hapa anakuwa akirotate hapa kwenye dunia. Maana anapobadilisha latitude kuna mahusiano gani na G? Unaona kama G ndio hii umepata G. Maana itatakiwa kuwa sasa na G alafu tutoe G at certain point, maana itakuwa sawa na G ambayo ni 9.8 the exact at the equator, tutoe ambao this is actual. So G at the point, G dash, let's say at a point, G dash, the acceleration at a point, at a point, at a point, G dash is just equal to G ambayo ni 9.8, tutoe what we say is R W square cos square wa WT, the angle. That's about what we say the G at a point. Kwa tunapongelea G at the point, actually Tunamaanisha hivi. Kwa how do you, maanake hizi factor ni nini? Hizi factors. Tunasema this one is at a point, maanake hii maanake ni 9.8 the actual, this is R, note that radius of the earth, radius of the earth, maanake this, lakini how about this? This is W, the angular velocity ambayo dunia inazunguka nayo, W. What is this? So this is an angle ambayo imetengeneza the latitude, imetengeneza angle kiasi gani? This, let's say the alpha here, which angle imetengeneza that point? Maana if we measure this, kwa hiyo tutasema kwamba kwa mfano sasa at the poles, at poles, hebu ngoja nikuoneshe hapa, labda utanielewa zaidi. Maana tukisema at the poles, maana kwenye poles hapa angle tunasema ni 90, alpha ni 90. Kwa maana yake tutasema G at the pole actually itakuwa ni sawa sana hii ambayo ni 9.8, the G, exactly G, alafu tutatoa, who is this? This is R E, radius of the S, but W square cos square 90. Umeona sasa bwana? Maana yake kumbe ukiweka cos ya 90 hapo wanangu, cos ya 90 maana yake bila shaka utapata ni cos ya 90, utapata ni 0. Kwa ukipata 0 maana yake imeisha. Au kwa kumbe G at the poles actually utapata sawa sana G ambayo sasa ndio 9.8 exactly G, the maximum G. Lakini kwa mfano kwenye equator, at the equator, let's say hapa sasa kwenye equator, at the equators, at equator, kwa G at the equator here, maana tusema G at the equator actually itakuwa sasa na G ambayo ndo ile actual 9.8, alafu nitatoa RE, lakini itakuwa ni W square cos ya 0, cos ya 0, kwa sababu hapa ni 0 kwenye equator, inaanza 0 inaenda huko, au maana itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni moja. Cos ya 0 ni moja. Put hapo cos ya 0, how much is 1. Kwa kama ni 1, hii maana yake itakuwa ni imeisha hii cos ya 0, maana yake itachobaki ni r. Kwa kumbe g at the equator maana yake itakuwa ni g ambayo ni 9.8, lakini natoa re w square. Kwa maana yake itakuwa 9.8 utoe centering factor ambayo ni radius of the earth, lakini depending na speed ambayo na the angular speed au kwa hiyo ndo tutaita maana yake hii formula, maana yake kumbe at the equator tutatolea factor fulani, kwa hiyo inakuwa at the equator bado ni small kama ambavyo tulidiscuss kwenye rotation, ambavyo tulidiscuss kwenye shape, lakini pia huku manake inakuwa ni large, ndio inakuwa the maximum at the poles, maana hatutolee factor yoyote. Haya, sasa tuangalie kuhusu the depth, tuangalie kuhusu the depth. Depth namna gani depth ina affect the G, depth, mtu anapoenda chini, the effect, what is the effect? The acceleration due to gravity. What's my time? Nifika dakika 33. 33 sio mbaya, ngoja niongeze ka spidi kidogo. Maji ni uhai, mdogo wangu. Okay, so tuendelee hapo. Sasa tukisema kuhusu depth, depth variation of G as caused by depth, kwamba depth ukienda chini, je, G inapungua au inaongezeka? Depth manake kina. Sasa consider pale kwenye kitabu changu nimekuandikia consider the earth has mass me. Alafu kuna jamaa mmoja, hii ndio center of the earth. Maana kutokea kwenye center of the earth hadi kufikia kwenye surface, maanake tuna radius of the earth. Au Nakwambia consider ka object kenye mass m kako kwenye hapa kwenye the surface, manake kana acceleration due to gravity g ambayo ndo maximum kwenye surface. Sasa kana mass m ako ka body nikakuandikia. Sasa ako ka body sasa kameshuka ndani kwenye depth hapa, manake hii tuseme ni point A, alafu sasa kameshuka hapa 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 ndani hapa, manake kameshuka kutokea hapa, kameshuka kwenye point B somewhere hii. Sasa hivi kako hapa, Manake kutokea hapa karibu kameshuka depth kiasi gani? Kameshuka depth D, depth D kwa ndani. Umeona bana? Hapo inaonekana? Yes, inaonekana D safi kabisa. Sasa kutokea hapa manake hapa kwenye point B sasa ndo kameshuka hapo kama sehemu. Manake kana G ni tofauti na kwenye surface kwa sababu imeshuka ndani. Sasa tutafute hiyo G dash itakuwa ni sawa sawa na kiasi gani? Manake tunasema okay. Lakini sasa unatakiwa kujua kumbe nikitafuta hapa radius yako ka ideal sphere ambako katakuwa kikishuka sasa, manake tukitengeneza sphere complete kwa hiyo point ambapo kapo, manake itakuwa ni radius yaka ka sphere ka ndani itakuwa ni radius of the earth yote, manake ila nitoe ile depth kina ambacho kameingia ndani, manake nitoe hiki kina ambacho kameingia hapa, nabakia na radius kiasi gani? Manake radius yake hapa haka kufika hapa, manake itakuwa ni radius total ya earth, lakini tutoe kina ambacho kameingia ndani, manake hapa hadi hapa tutoe haka tu, manake tupate hiki radius of the earth. Sasa kumbe nikisema ni compare two cycles, manake at point A, at point A somewhere here, manake tasema weight yake ambayo ni mg itakuwa ni sawa na gravitation yake, ambayo gravitation ni nini? Hapa kwenye point A itakuwa ni g mass of the earth, lakini mass yake over radius yake ambayo ni nini? Hapa kutokea kwenye center of the earth hadi hapo, manake ni radius of the earth square kama according to Newton's gravitation law. Lakini sasa cha pili, manake let's take this is equation 1. Cha pili at point B hapa, manake weight yake ilikuwa sawa na gravitation, ambayo weight yake hapa kwenye point B ni mg, lakini g yake hapa tumesema iwe dash, manake itakuwa ni sawa sawa na g mass of the earth mass yake over nani iliyoko hapa ni radius of the earth, lakini tuta plus no, tuta minus the depth iliyoingia ndani, lakini squared, the squared here, manake hii ndio itakuwa radius yake hapa. Umeona bana? Radius yako ka sphere, manake na g yake at that point. Manake tuidem kama equation ya pili. Kwa sasa tukichukua equation ya kwanza, ya pili hii tukagawia equation ya kwanza, tunaweza kupata hii g in relativity. Utasema g dash manake itakuwa over g, manake mass na mass wataisha, itakuwa ni sawa sawa na GME itaisha, lakini usisahau kwamba kama huyu atakuwa hapa, manake consider the ideal sphere hii ya ndani hapa, manake yenyewe itakuwa na mass ni tofauti, manake this is mass m, lakini ikiwa hii complete, manake udongo wote, manake mass yake itakuwa mass of the earth, lakini hii manake itakuwa na kamasi tu fulani ambako tumekakata, manake udongo wa jua utakuwa considered kutupatia the g hapa. Kwa manake hii itakuwa na mass let's say M1 here. Umeona bana? Hiyo ideal sphere yetu. Kwa manake tutakuwa tunamaanisha nini? Hii mass hii GME, manake GME wewe zikate GME M1 over nani RE minus D alafu square, lakini manake tukigawia hii manake ni sawa na kuigeuza itakuwa ni RE squared lakini over nani mnyama GME alafu over M. Kwa hii na hii itakuwa imeisha. Oh, kumbe ni sawa na kusema tukisema who is this? This is G dash, maana itakuwa sasa na G but who radius of the earth square over who radius of the earth minus D alafu nagonga square. That's all about the G. Hiyo ni kuhusu G. Kwa hiyo kumbe sasa yenyewe tena maji yangu sina baba. Maji ni uhai. Microphone yangu inawaka, inawaka safi. Sadakta. Mafuta sasa. Haya, hapo ni kuhusu G. Kwa G dash unaweza ukaipata kwa kutumia radius of the earth square ukigawia hiyo radius minus that depth, maanake imeenda kwa kiasi gani pale ndani, maanake kutokea kwenye center na measure that distance. Mafuta. Futa about the depth. Futa. What's the time? What's the time?
Kwa as normal. Sasa baada ya kuwa tumegawa the two equations g, maana yake tumepata sasa na g tumegawa kwa g dash, alafu tumepata ambapo tulisema g maana yake itakuwa g itakuwa sasa na g m e, alafu itakuwa sasa na m over lakini over re square, lakini hapa maana yake atapanda juu ya kwake, maana yake ilikuwa ni re to d radius of s, lakini ana square, maana yake over itakuwa G M E, lakini itakuwa M1. Kwa maana yake G M G M akaisha, so maana yake G ikawa sasa na nani na G, lakini itakuwa na R E. Muda umeniishia, kwa naongeza speed kidogo, alafu naweka kwa square, alafu naweka kwa R E square, lakini nitaweka kwa itakuwa ni mass 1, mass 1. Kwa hiyo G alafu juu tutakuwa na mass of the earth, maana yake hii itakuwa ni G M mass of the earth kare ka M1, lakini tutakuwa na mass 1 maana yake kare ka ndani, lakini tutakuwa na mass, maana yake mass na mass wataisha. Maana yake ninachokiongelea ni hiki, maana yake hii ya ndani itakuwa na mass 1, lakini total mass of the earth itakuwa ME, lakini mass ya hii object maana yake itakuwa ni ile ile, iwe hapa iwe hapo chini, iwe hapa iwe hapo, bado ni M. Kwa hiyo mass na mass itaisha. Kwa what I'm talking about G maana yake itakuwa sasa na maana yake G dash, maana yake G dash, hey, ni gawa G gawa G dash, kwa maana yake okay, kwa G dash maana yake ndio aje huko au huyu, maana yake to make the subject itakuja hapa G dash, maana yake this will just be G, alafu maana yake kilichobaki nacho ni hiki. Lakini hapa juu hapa maana yake ni mass of the earth imebaki, mass of the earth ndio imebaki. Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Maana yake sio sana kusema sasa kwamba mark yangu iko fresh. Yes, iko fresh. So I just say mass, what is the mass of the earth? Maana yake tutasema mass of the earth maana yake itakuwa sasa na 4 over 3 kwa sababu ni sphere pi, lakini radius of the earth square, no cubic, that's the mass, lakini times the density of the earth. Lakini pia mass 1 maana yake sasa na 4 over 3, lakini pi r1 maana yake r1 maana yake ilikuwa ni nani? Ni sasa na radius of the earth, radius of the earth lakini na minus d, maana yake radius of the earth yote, alafu natoa hii two depth ili nipate radius yako ka R1. Maana yake nitasema kwamba okay, this is R1 cubic, lakini times density of the earth, kwa sababu the degree of compactness of the earth we just assume to be universal, it assume kwamba itakuwa ni constant throughout. Maana yake nitasema hizi hapa sasa nikiziweka humo ndani, maana yake nitakuwa nimebaki na g sawa sawa na g dash, alafu nitakuwa na nani? Nitakuwa na radius of the earth, lakini nitakuwa sasa na d minus d, alafu hii ndio itakuwa ni cubic, itakuwa ni square, lakini mass of the earth, what is the mass of the earth? Maana yake mass of the earth ni 4 over 3 pi radius of the earth is cubic, lakini itakuwa density E, alafu itakuwa ni I, E itakuwa ni density of the earth, yes, hapo safi. Alafu naweka hapa, maana itakuwa ni nani? Volume, maana this is R E square, lakini what is mass 1? Maana mass 1 itakuwa ni 4 over 3, lakini itakuwa na pi, lakini itakuwa ni R E minus D, hizi ndio zitakuwa cubic, alafu density of the earth, maana hii na hiki kitu maana kitaisha, lakini talk about this na huyu ataisha, huyu na huyu atabakia mmoja, maana density na density of the earth wataisha. Kwa talk about G, kumbe itakuwa ni sawa sawa nao, kumbe G itakuwa ni sawa na kitu gani? G dash, lakini nitakuwa na nani juu juu, manake ameisha, nitabakia na R moja, RE, RE moja, lakini chini manake nitabakia na huyu na huyu atakuwa ameisha, wote wameisha, manake chini nimebakia na kitu cha ambacho ni RE, lakini natoa D. Hicho ndicho nimebaki nacho. Kwa kumbe nikitaka G dash ambaye sasa ndio G hapa kwenye hii point, manake G dash manake nitapata huyu, manake aje huku, manake itakuwa ni G hapo, manake na cross multiplication naweka ni RE, lakini natoa D, lakini naweka na over nani, huyu atakuwa over RE. Hapo ndo nitakuwa nimepata G dash, manake G at that point. Kwa kumbe nikisema nipate G dash, manake itakuwa sasa na G, alafu nitakuwa nimeweka over RE, RE manake itakuwa ni moja, lakini nitatoa D over R over RE. Hapo ndo nitakuwa nimetafuta the G dash, manake G at that point on the depth. At that point on the depth. Hiyo ndio itakuwa G. That's good, that's good, that's cool, that's cool. Okay, kwa G kwenye point nitakuwa naipata kwa namna hiyo. Nitakuonyesha namna gani ya kukumbuka na kwenye height. Okay. So let's go for, kwa mfano labda amekuuliza percentage decrease, manake kumbe G inapotoka hapa ni ikifika hapa manake inapungua. Kwa sababu gani? Itakuwa ni ile 9.8, lakini nazidisha kwa 0 point kwa sababu ni moja, lakini natoa factor fulani ambayo ni ratio kati ya height ambayo nimeenda depth kugawia radius of the earth. Kwa hiyo itakuwa manake itatupatia lazima 0 point kwa sababu tunaitolea kwenye moja. Kama tunatolea kwenye moja manake hii G tunazidisha kwa 0 point. Kwa hiyo manake hii G itakuwa ni fraction ya G. Manake hii G itakuwa ni fraction ya hii.
Kwa hiyo inamaanisha kumbe kuna percentage decrease. Kwa hiyo unaweza kukuuliza percentage decrease unapotoka kwenye surface of earth, kwa tunasema G inapungua kama ambavyo equation yetu imeonyesha. Kwa hiyo maana yake ukitafuta G ambayo imepungua, G ambayo imepungua, akikuuliza find the percentage decrease, maana yake percentage, na haya maswali inatakiwa uwe makini sana. Nitawaonyesha pale kwenye solving percentage decrease. Wakikuuliza percentage decrease, kuna statement mbili ambazo unatakiwa uzielewe vizuri. Wakikuuliza wanaweza kuuliza percentage decrease in terms of nini kimepungua au kiasi gani au kwa namna gani. Je, kama imepungua kwa kiasi fulani, je G itakuwa ni aje? Kwa hiyo taongelea hayo maswali vizuri pale. Kwa hiyo nikiongelea kuhusu G percentage decrease, maana yake hiyo ukiingiza ndani G dash, maana yake itakuwa sasa hii akiingia ndani, maana yake itakuwa sana G, lakini nitatoa G alafu D over RE. Kwa hiyo tukisema percentage decrease, maana yake ni kiasi ambacho kimepungua over kilichokuwepo original mara 100. Kwa hiyo unaweza kuuliza fraction au percentage decrease. Kwa hiyo maana yake hiki tukilete huku, maana yake tusema G ambayo ndio maximum at the surface G, alafu nakuja natoa G dash, lakini nitaleta huku, maana yake itakuwa ni positive, maana yake G D, lakini nitaweka kwa over RE square. Kwa hiyo nikiongelea kuhusu percentage decrease, maana yake huyu ni gawe, maana yake itakuwa ni D over RE, hii ndio itakuwa fractional decrease, maana yake kwa kiasi gani imepungua, a fractional decrease, a fraction, kwa sababu hii ni change wakati imepungua, a change over the D over RE. Kwa a fractional decrease, fractional decrease in G, manake ni kiasi ambacho kimepungua, manake 9.8 utoe kiasi fulani ambacho kimekuwa pale kwenye surface, manake imekuwa kiasi gani? Manake ukitoa kile ambacho kilichopo sasa pale kwenye depth, manake unapata kiasi gani kimepungua. A change in G, manake change in G over G, ambayo hii ni sawa sana nini na D over RE, sasa na D over RE. Maana hiyo ndio fractional decrease. Lakini ukisikia percentage decrease, wakikuuliza percentage decrease, maana yake unazidisha mara 100. Unasema ni sawa sawa na D over RE, lakini unazidisha mara 100. That's about the percentage decrease. Kunywa maji yangu zinoma, ngoja nisigonge maji kwanza. Aya, tugonge kuhusu height. How about the height? Je, height? Height. Kuhusu height. How about the height, man? Height. You. Kuhusu height. Ukisikia kuhusu height, variation due to height. Je, ikiwa imeenda kwenye height fulani, variations due to height. Nasimama muda mrefu. Okay. Siku nyingine nitaleta kaa kiti nakuwa nakaa huku na kita na Eh, sasa nimechoka kwa nasimama bana, mimi sio mwalimu wa kusimama muda mrefu bana. Eh? Sasa nimeshazeeka madogo, msome mje mwe madaktari bwana, mje mnisaidie. Eh? Mnisaidie kudiscover hivi vitu. Eh? Mnisaidie taifa. Haya, twende hapa. Variation of G. Labda mnaweza mkaja mkadiscover, walimu tukawa tunafundisha huku tumekaa. Kwa hiyo mjitume kabisa kusoma. Ambaye usomi mchawi. Variation of G. Variation of due to height, eh? Manake ikiwa kwenye height fulani, manake hii ndio F. F. Kutokea hapa sasa twende kwenye height fulani, hii kamepanda hapo, ndege yako inapita hapa, tuseme haka ndo ka object, kana mass m. Manake hapa kana G, labda tuseme double dash sasa kwenye height fulani. Lakini hapa kwenye surface manake kwenye point A sasa, let's say hii ndio point B yetu. Manake yenyewe kalikuwa na gravitation ambayo ni G, kalikuwa na mass M. Kwa kumbe weight yake hapa kwenye point A, at point A, manake weight yake si ndio sawa na gravitation? Manake mg ndio sawa sana nini? G mass of the F, E F, lakini navutana nako kwa force ambayo ni product of their masses, lakini distance between them manake radius of the F hapa square. Hiyo equation ya kwanza. Je, kakienda huku juu, manake at this point mass haibadiliki, manake yenyewe katakuwa at point B kwenye height fulani pale juu mg, lakini weight yake ni times double dash, manake sio 9.8 exact, itakuwa ni g mass of the earth lakini times mass yake over height yake. Sasa ni kutokea hapa kwenye center, manake kufika hapa, manake distance of separation between the centers, the radius of the A plus height. Kwa tutasema RE plus height centimeter height but squared, that's the distance of separation between them. Kwa manake nitasema nitachukua equation 1 na gawia equation ya pili, manake nitasemaje? Nitasema mg over, manake sasa nikichukua equation ya pili kwanza nikigawia equation ya pili, manake nitachukua this one Nichukue ya pili nigawie ya kwanza ili nipate kule juu. Au nikichukua hii nikigawia the same thing, mg double dash itakuwa sasa, maana yake tutabaki the subject ile itakuwa ni g mass of the earth m over radius of the earth square, lakini times who radius of the earth plus h lakini na square over who over g m e m. Ehe, maana hapo safi. Kwa hii na hii itakuwa imeisha. Kwa nitasema g over g double dash itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa ni sawa na re plus h, lakini hii ni nini? Ni squared over who? Over re squared. Wale wana wa hesabu, hebu tuangalie vizuri hapa. Kwa nikitaka g double dash maana yake si sasa nimeigeuza tu. Maana yake itakuwa ni sawa na g, lakini hapa m maana yake itakuwa vizuri, itakuwa na re squared over hii, maana yake itakuwa ni e square, maana yake sitakuwa chini, maana yake huyu mara huyu itakuwa ni re squared, tukubaliane. Alafu nikijumlisha huyo mara h, maana yake itakuwa rh, h mara huyo maana yake itakuwa rh, kwa hapa zimekuwa mbili, ila h mara h maana yake itakuwa plus h squared. Hiki kitu tukikubaliana nikirationalize kwa rh rh rh, maana yake multi rationalize by 1 over re square. Nikizidisha 1, yani maana yake nikizidisha mara 1 over re square mara 1 over re square juu na chini, haina effect mathematical kwa sababu hii na hii ni sawa na 1, ila nitakuwa nimemodify equation yangu. Kwa hiyo let me modify it. Kwa hiyo nikizidisha hapa re, nikizidisha hapa itakuwa imeisha na re. Kwa juu kumbe g double dash itabakia na g. Ehe, alafu hapa chini nikizidisha kwa 1 over re square maana yake t atabakia ni moja, lakini nitajumlisha huyu nikizidisha hapa maana yake itakuwa ni 2h over re, alafu huyu na huyu maana yake itakuwa ni h square over re square hapo. Oh, sasa tuende vizuri hapa, tuende vizuri hapo. Ehe. Tuende vizuri hapo kabisa, kaza kaza jicho, kaza jicho, kaza jicho. Kwa hiyo nitasema okay, g double dash maana itakuwa sasa na twende vizuri hapa. Hii nikiweka g hapa nikicombine itakuwa ni sawa na moja kwa plus hii ni nini? Angalia hapa. Niangalie vizuri, nikisema ni h over re square, ni kweli hiki kitu ni sawa na hiki yeah. Sababu nikizidisha moja mara moja ni moja, moja mara h ni h over re. Nikizidisha tena huyu mara huyu, maanake itakuja nipatie zinakuwa mbili, alafu huyu mara huyu italeta square. Oh, ah, ticha wewe ni mchawi? Hamna uchawi hapa wewe. Kwa maana yake tutasema g double dash, kumbe itakuwa ni sawa na g alafu 1 plus h over re, lakini naweka negative 2. Nimempandisha juu hapo au umemuona amepanda? Kwa hiyo utaweka negative 2. Tokea hapo, ngoja nigonge kwanza maji. Maji ni uhai. Kunywa maji mengi, kula kidogo. Sio ukatengeneza kitambi, hasa unapokuwa na hela kama mimi. Sawa bana. Aya, wale ambao mko busy sana, msio mnasikiliza lecture zangu, mtapata taabu sana. Achana nazo, zitakuumiza. Huwezi kanibadilisha. Mimi physics inatembea nikiwa na jokes. Nafurahia, I enjoy it. That's automatically I find myself in that zone. Eto kwa G maana yake itakuwa sasa na hapa una apply binomial. Sasa wale wa PCM kidogo wakiwa wameshasoma algebra itakuwa ni rahisi. Kwa wale ambao ni BAM hamsomi binomial, kwa hiyo naombeni mtavumilia apply binomial au ngoja nisigonge hapa usije ukabaha. Haya, okay, apply binomial hii factor tu hii 1 plus h over re. Manake wewe unajua Power n, labda nikikwambia 5 square, ikiwa power positive unaweza uka multiply, lakini power 3, power 4, power 5 unaweza uka multiply, lakini ikiwa negative nadhani kwako bado ni problem, wale wa bam. Kwa hiyo hapa manake tunatumia binomial ku multiply factor n hapa. Manake nikimultiply hii ni sawa na kusema ni 1 minus 2h over re, alafu na plus exponent values zingine huko ambazo hatuziconsider kwa sababu ni very small values. Kwa sasa tunasema g double dash kwa itakuwa ni sawa na g hapa, baada ya kuapply binomial itakuwa ni 1, lakini itakuwa ni kutoa 2h over re. Hiyo ndio itakuwa variation g kwenye height fulani double dash. Kwa hiyo ukiangalia vizuri PCB, kama utasahau yote, kumbuka hizi formula mbili. Due to height maana yake ilikuwa ni g due to certain height, hii ni sawa sawa unachukua 9.8 lakini unazidisha kwa moja nikitoa 2 height niliyoenda juu over radius of the earth hapa, maana yake hii ni due to height. Lakini je, nikienda ndani maana yake due to depth, maana yake g due to depth itakuwa sasa na ile 9.8 lakini nitaweka moja natoa d over re, manake radius of the earth, lakini nikiwa nimeenda over depth, depth over radius of the earth. Kwa maana hii ni sawa sana, hii ni g ila moja minus, maana kitu kinachotofautiana hapa ni kwenye d, kwenye hapa, hapa kuna mbili, hapa hakuna mbili, hapa kuna mbili, hapa hakuna mbili. That's what we do. There we go. God dang. See you. Sasa hapo ni variation. Variation. Ngoja ninywe maji kidogo. Kunywa maji. Kutoka hapo sasa unaweza sasa ukaambiwa tunaenda sasa kwenye fact ya pili. Ya kwanza tulisema kuhusu acceleration due to gravity, tumeongea. Twende sasa kwenye kitu cha pili ambacho ni satellite na planetary motion. Satellite na planetary motion. Satellites and planetary motion. Satellites and planetary motion. Naongeza ka speed kidogo sasa, maana part ya ngumu na ya msingi sana ilikuwa ni hiyo variation, ndio inawapa shida wanafunzi wengi. Kwa hiyo I hope that's good. Maswali yake nitatoa video nikiwa nasoma maswali yake vizuri ili wasaidie hapo kwenye gravitation. Tuongelee kuhusu sasa, tuongelee kuhusu part ya pili ya gravitation ambayo nimekuambia lazima uijue. The satellites and planetary motion, satellites, what are the satellites? And the planetary motion, planetary motion, planetary. Sasa tukiongelea satellite maana yake tunamaanisha nini dogo langu? Tukisema planetary maana yake tunamaanisha what is satellite? Satellite maana is just a planetary object, the heavenly body that rotates around another heavenly body. Kwa mfano, jua linazunguka dunia inazunguka jua. Hii inamaanisha dunia ni satellite ya jua. It's an heavenly body that rotates around another heavenly body. Kama hizi zinaweza akawa artificial au zinaweza zikawa natural. Natural kama moon. Moon inazunguka dunia. Kwa maana yake moon ni satellite, natural satellite ya dunia. So the heavenly body that rotates, Kwa hapa we've just known about the meaning. Sasa inaweza kuna types mbili, inaweza ikawa artificial na inaweza ikawa ni natural. Ikiwa natural maana yake not man made, not made by man. Lakini ikiwa artificial maana yake made by man, maana yake binadamu wametengeneza hizi wakazituma zizunguke around the earth. Sasa hapa zinaweza zikawa pia za aina mbili, ambapo ikitumwa izunguke kulingana na orbit inayozunguka. Kwa mfano hii ndio dunia, Earth. Ikitumwa izunguke hivi, katumwa hapo kutokea duniani izunguke hivi, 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 hiyo tutasema hiyo polar satellite. Ila tukituma izunguke kama hii ndio equator, hii ndio equator, izunguke hivi hivi, iende hivi, iende concentric na equator, iende hivi, maana yake tutaita Geocentric au stationary au station, geostationary satellite. Ah, twende mdogo mdogo hapa. Sasa tunapoongelea satellite actually, the geocentric, ngoja niongelee ongelea hapa vizuri, nizipange pange vizuri. Tukiongelea kuhusu the polar satellite. Hii ni satellite ambayo yenyewe tunasema inakuwa ni perpendicular to equator. Yenyewe ina orbit kwenye orbit ambayo iko perpendicular na equator ambayo tunaita polar orbit. Polar orbit. Pale kwenye kitabu changu nimeandika vizuri kabisa hizo swali. Ambapo polar orbit yenyewe inakuwa hivyo. Kwa yenyewe huwa ina uwezo wa kuzunguka ndani tu ya dakika 100. Means inaweza ikazunguka dunia yote hivi. Ndio yenyewe inazunguka hivi. Inaweza kaenda. Kwa yenyewe kazi yake huwa inakuwa na kazi ya kufacilitate communication. Yenyewe kazi ya hii satellite, polar satellite ambayo inazunguka kwenye polar orbit ambayo iko perpendicular na equator, kama hii ndio equator. Polar orbit. Yenyewe ina facilitate communication, inachunguza weather kwa sababu wenyewe inaweza kuzunguka faster dunia. Spidi kubwa ya kuzunguka. Maana yenyewe huwa ina facilitate weather forecasting. Kwa hiyo inaweza ikazunguka dunia na ikakadiria kwamba hapa kunaweza kutokea mvua, kunaweza kutokea nini na nini na nini, kwa sababu ya direction labda ya mawingu, ya upepo na nini na nini na nini. Kwa hiyo inaweza ika forecast weather. Lakini pia badala ya kufacilitate communication pia inaweza yenyewe hii inaweza pia ika study the structure of atmosphere. Structure of atmosphere, studies structure of atmosphere. Unaona bana? Eh? Lakini pia hii satellite ambayo ni polar satellite, Sio tu kustudy the structure for atmosphere yenyewe pia inaweza ikafanya sika hizi nani peni zimeishaisha hizi, eh? Inafanya ni inaweza ikapelekea tuseme one of the work here ni pamoja na kuforecast weather, bado pia inaweza ikafacilitate vitu gani polar? Okay, inaweza ikastudy hata structure of the earth, structure of earth. Unasikia earth ni spherical, ilijulikanaje? Ina rotate, inajua. Ndio hiyo unaona kwamba kuna mabara mangapi and what and what. Hiyo ndio kazi yake, kwa sababu inaweza ika spy out zile kazi zote ambazo zinatokana na spying ya earth, hata GPSs, the global positioning, kwamba sasa upoteza simu, unajua jamaa ametoka Rwanda, ametoka Bongo, amekimbia wapi? Ametoka Bongo amekimbia kule kwenu huko vijijini, kwa sababu najua Bongo Tanzania ni Dar es Salaam tu. Nyie mko kwa vijiji huko pembeni, sio Tanzania. So alikimbia kule, how the global positioning system, maana yake ulijua position yake according to satellite. Hii ndio inatumika ili inaweza kuspy, maana yake inakimbia haraka kuzunguka dunia. The other one ni geo, iko kwenye geostationary orbit. Kwa kuna orbit nyingine ambayo iko hivi. Na satellite haitoki tu hapa, inakuwa launched, ina mechanism ya kuwa launched. Angalia hapo launching of a satellite. Sasa hii hapo imekuwa launched ikaenda kwenye satellite, kwenye hii ndio dunia. Hii ndio dunia Earth. So wacha nichore dunia mzuri kama kichwa changu. Naona kichwa changu iko mzuri. Yeah. So hii ndio Earth. Yeah. So hii ambayo ni concentric na equator. Kama hii ndio equator, so this is geostationary, geo orbit. Kwa wenyewe hapa satellite ikiletwa ikiwa position ndio maana yake inazunguka hivi dunia. Maana yake tunasema concentric. Yenyewe inakuwa concentric, maana yake zina share center au tunasema inakuwa ni coplanar. Maana yake inaweza kuwa concentric lakini sio coplanar. Nikisema concentric maana yake ina share center. Maana kwa mfano hizi cycle hizi ni concentric kwa sababu center yao iko hapa na huyu center yake iko hapa. Huyu center yake ni hapa na huyu center yake ni hapa. Lakini nikisema coplanar maana yake hizi sio coplanar. Ila coplanar cycles maana yake ni hizi. Zote ziko concentric maana yake zina share center lakini pia na plane kwamba zime plane yao maana yake plane ni ile surface. Ila huyu maana yake plane yake iko hivi, afu plane ya huyu iko hivi. Maana yake hizo those are not concentric. Kwa maana yake hii yenyewe ni concentric kwa sababu hii orbit iko na share center lakini pia ni coplanar and coplanar.
Na to the equator, to equator. Equator. Sasa hapa napo kuna sifa zake ili satellite iwe na ili ifike hapo. Kwa hata kuuliza sifa ili tuseme inaitwa geostationary satellite au geostationary orbit. Maanake satellite yoyote inayopelekwa hapa lazima kuna vitu ifanyiwe ili ifike hapa. Cha kwanza inatakiwa iwe na muda, yani wakati wa kuirusha uirushe the same direction ya rotation of the earth. Maanake itoke west unapoirusha iende east, direction ya rotation yake. Alafu cha pili, maanake iwe sasa na rotation of the earth. Cha pili, muda wa kurotate inatakiwa uwe sawa sawa na period ya rotation ya earth ambayo tunasema ni 24 hours, 24 hours sawa sawa na period of rotation, wakati wa kuzunguka kwake ili kuicomplete dunia nzima masaa 24, sio kama hii dakika 100 tu ntili. Alafu cha tatu, observer aliyepo kwenye dunia hivi, yule mtu ambaye anatumia telescope akiangalia ile satellite aione kama vile imepark, imetulia. Ukiangalia zile video huwezi kuona satellite inazunguka actually. Na kwa nini? Kwa sababu unajua satellite imekuwa imetumwa kwenye parking orbit. Hii tunaita parking orbit, jina jingine geostationary. Geostationary kwa sababu watu waliopo kwenye dunia hapa kwenye surface wakiangalia wanaona ni kama vile imesimama. Kwa nini? Kwa sababu dunia inavyozunguka hivi na yenyewe inazunguka kwa speed hiyo hiyo, alafu masaa yake ni yale yale. Kwa hiyo mtu anayopima anaenda kwenye speed moja, kwa hiyo anaona ni kama vile imetulia. Imetulia. Hii tunaita stationary, stationary orbit, geostationary, au tunaita parking orbit, geostationary, stationary au parking orbit. Sifa zake sasa X6. Kwa maana yake nitakiwa iwe stationary nali to an observer on earth's surface. Cha nne sasa actually tunasema kwamba unajua niwe na maji kabisa. Anatakiwa arushe kwenye height ambao ni sawa sawa na 36,000 kilomita. Kwa sio kama hii. Hii polar satellite ni kwenye kilomita 500 kuelekea elfu moja mia, kwenye 800, 500 kuelekea 800. Just ina spy tu around hapo. Lakini hii ni kama, yaani tuseme ni kama umbali wa hapa Mbeya, ha? Dar es Salaam to Mbeya si ndio kwenye kilomita 800. Yeah. Hii polar. Lakini hapa maana yake yenyewe ni mbali, kilomita 36. Ni mbali baba, kama kutoka hapa kwenda kwetu kule unani. Kuzimu. Hata kuzimu unapita kwa sababu dunia yenyewe ina kipenyo cha elfu sita, sita mia nne something. Maana yake mara sita, ni mara diameter ya dunia, maana yake mara tatu ya diameter ya dunia kwenda juu. Umeona hivyo mbali? Hii geocentric. Umeona pale geostationary, maana yake orbit yake iko mbali sana. Kwa hiyo sasa hii kwa sababu hiyo maana yake cha kwanza hapo tunatakiwa tuseme inatakiwa kwenye height. Hiyo satellite inatakiwa kwenye height ambayo ni sawa na 36,000 kilomita. Umeona bana? Mbali kabisa. Sasa hizo ni sifa za satellite. Hapo tumeongelea kuhusu the types. Sasa wanaweza wakakuuliza kuhusu launching of a satellite. Satellite, tumeongelea kuhusu types, tumeongelea types, satellite ni nini, lakini cha tatu launching of a satellite. Satellite inarushwa wanangu, haiendi kimiujiza huko juu. Unajua nilikuwa nacheka, nilikuwa naangalia ka video kamoja. Eti nani kunguru anafanya hivi, ameona ule mnyoo unapita, katoto ka kunguru, afu kanafanya hivi mdomo. Eti kanafuata kunguru, kanafuata ule mnyoo, kakijua kwamba ule mnyoo utaruka uingie kwenye mdomo wake. Mnyoo nao unaserema. Ndio sasa matoto ya sasa hivi. Unafundisha hivi, yanaangalia tu kwenda kusolve. Yeye hayataki kusolve. Kwa miujiza. Hakuna miujiza. You take a pen and you write, you pause my video na unaandika, una note, una note. Note taking is one of the steps ili ukumbuke, memory ikae. So una note, amesema so hapa kwenye satellite tuna definition, alafu tuna types, na types ujue pale nimeelezea natural and artificial, na hizi artificial zinategemeana na orbit ambayo imeenda. So you just note, una yani just the small concept, unasema set of types. Hivyo tu kuandika types.
Baadaye kuna stage ya mwisho ambayo nitawafundisha namna ya kusoma. Stage ya mwisho you sum up. Au sasa una summate. Maana yake ya kusummate sasa unasema tulijifunza satellite, tulijifunza acceleration due to gravity. Kwenye acceleration due to gravity tulijifunza vitu vitatu, tukajifunza kuhusu the difference between gravity and gravitation, tukajifunza hivyo. That summary ndio inayokupatia the memory. So ukija kwenye stage ya kureview, chap, sio ukipita kwenye kitabu changu ile, cha, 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 umemaliza mchezo. Hausahau. Msishangaa hivi jamaa waka ni mchawi. Hata wanafunzi wao nikipita kwenye shule wanashangaa. Naweza nikatoka form 5 nimefundisha saa 2 mpaka saa 6. Nikaja tena nikafundisha form 6 saa 6 mpaka saa 9. Hii jamaa anatoa wapi hivi vitu vinashikwa tu kichwani? It's because I have a summary in my head about what hii nataka hii na hii na hii na hii. Nikwisha solve maswali mengi zaidi ya sijui hata niseme aje. Piga miaka 6 times questions that I've been solving. Bado ya mitihani kutunga and what. So I'm just useful the concepts. So wewe pia you use yourself, lakini wakati unapata the new concept you note down, you follow the steps on how to keep your memory. Easy in science to start is a science. So if you science kama you follow the steps, you are out. Yani it's something natural. You need to follow exact steps to get the common results. Sasa unataka ubake. No, you can't. Hawezi vitu vikakaa kwa kichwa hivyo. So tuseme aje? Ai. Tulikuwa tunaendelea pale sasa na satellite. Sasa tumesema kuhusu the types. Hapo tumemaliza. Sasa launching of satellite. So launching of a satellite hii tunasema kwamba satellite unapoirusha unakuwa na vitu vya msingi kabisa kwenye satellite unapokuwa unairusha. Unategemeana, unaangalia kwanza satellite ikiwa inarushwa huwa ina conditions, direction tu ya kuirusha huwa inatokea west kwenda east. Na actually ngoja niwaoneshe ka kitu hapa, nitumie marker pen nyekundu here. Angalia hapa. Hii ndio dunia. So satellite inaporushwa, nitaangalia pale YouTube nimeweka, not YouTube, Instagram, nimewekea scenario ya kurusha satellite, Bongo Physics. Just follow me on Nandi ili uwe unaelewa vitu vingine. Nikiwa naongea hapa some concepts ambazo tayari ni physical na kuwa na demonstrate pale. So hapa angalia, wanaweka mnara. Wakishaweka mnara wana launch ile rocket. Rocket inaenda na juu, inapelekwa juu halafu inaachiwa. So ikiachiwa manake inatumwa sasa rocket iende, inazunguka dunia kwenye orbit yake. Kwa wanaweka mnara kwa ajili ya kuisukua, ya kupost kitu juu, kutumaiza ni kwenye rocket imewekwa sasa, satellite imewekwa kwenye rocket. Ikifika juu rocket yenyewe inaachia sasa, ina launch ile satellite. Ile satellite inaenda kwa speed fulani ambayo ni sawa sana speed ya kukaa kwenye orbit. Maana kila orbit inakuwa na speed yake ili hicho kitu kisirudi duniani. Kwa kama kwa mfano wewe hapa sasa hivi labda umetoka juu ya nyumba yenu ukaruka nti, kwa sababu ya speed utakayoruka nayo utakuja uangukie hapa. Ukiruka na speed kubwa zaidi unaangukia hapa. Ukiruka na speed kubwa zaidi unakuja unaangukia. Ukiruka na speed kubwa zaidi, ukiruka na speed kubwa zaidi, ukiruka na speed kubwa unakuja huku. So inategemeana na speed ya launching na height ambapo unatokea. Kwa hiyo ndio wanarusha kwenye height fulani. Ikishafika kule rocket wanaiachia sasa iende satellite kwenye position ambayo kwa velocity ambayo ni sawa na orbital velocity. Velocity ambayo orbit ambayo tunataka. Kama pale sisi maana yake tunataka ikae kwenye geostationary orbit au polar orbit. Umeshaelewa haya mambo sasa. Kwa maana yake ukirusha kwenye hiyo velocity, kwa launching inatokea hivyo. Na wanarusha from west to east, kama mfano pale unaweka kwenye geostationary ile parking orbit. Na ni kwa nini wanarusha hivyo? Wanaweza kuuliza why west to east? Ni kwa sababu dunia yenyewe ina move west to east, na ndio maana unaona jua linatoka east to west. Unaona linatokea mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo yenyewe sasa ukirusha kama dunia inaenda hivi, na unajua dunia ni limasi likubwa. Hivi ashumu ni kitu kikubwa linazunguka hapa linakupita kama gari tu inapita hapo, unasikia upepo. So maana yake je dunia, kwa maana yake ukirusha in opposite na ile upepo ya dunia, maana yake you have to have another extra energy kuzuia, uzuie ile upepo ya dunia ambayo ina move nayo kwa sababu ya masses, ili wewe ufanikiwe kupenetrate. Lakini ukifuata kule ambako inaenda, maana yake utapata ile inertia ya motion. Kwa tunarusha west to east ili ku encounter that ile inertia, kuipata ile inertia ya motion ya dunia. Kwa maana yake tunarusha west to east kwa sababu dunia pia inaenda west to east. So ili tukipata ile motion tusipate ile resistance.
That's about launching of a satellite. Kuna some more reasons utaenda uangalie kwa Chand and what and what, that's how, lakini pale kwenye my books nimeorodhesha the reasons zote. So you just start about that. Launching of a satellite is from west to east. Na ni nini? Ni projection, projectile, just you project, projection of satellite. Projection just of a satellite with the a required orbital velocity, hawe orbital velocity kulingana na orbital ambayo unaenda kuiweka, either ni polar au ni geostationary, kwa sababu zote zina height tofauti. Haya, hapo ni launching. Sasa je, tuongelee kuhusu nifute, nimeongelea kuhusu launching na kuna kitu ambacho nitaongelea pia kwenye satellite hapa. Nigonge nini? Nigonge sasa parameters. Maswali huwa yanakujaje hapa? Huwa yanakuja kuuliza parameters tofauti tofauti, kwamba kitu kikiwa kwenye height fulani, let's say parameters, ngoja ni stem as parameters, parameters ambazo ni wanakuuliza height ya satellite ikiwa juu, height utafute, wanakuuliza aje? Wanakuuliza period kwamba je, inazunguka kwa muda gani dunia, kama iko kwenye orbit fulani, ikiwa kwenye height fulani, je itakuwa inazunguka au wanakupatia muda wa kuzunguka, wanakuuliza je iko kwenye height gani, kwa ujue kuna vitu wanaita orbital velocity, ambayo unatakiwa urushe nayo satellite ifike kwenye orbit hiyo, utafute VO, kuna escape velocity. Kabla ya escape velocity lazima ujue kuhusu energy. Energies maana yake satellite ikiwa kwenye orbit fulani lazima ina potential energy, ina kinetic energy na ina total energy. Yaani? Lakini cha kitu kingine cha kuzingatia is about what we call the escape velocity now. Velocity hapa nitaongelea pia binding energy, yeah, vitu kama hivyo. So talk about those things. Ah, tuangalie sasa kitu kimoja kimoja hapa. Muda yangu ni aje? Microphone isije kazima. Maana hii microphone inaendana na muda. It's time limited, eh? Ni muda gani? What is the time? Saa ngapi? Saa imefika saa 1 na dakika 17. Okay, let me go fast. Ni finish. Sitaki leo niache. Leo lazima topic iishe. So nianze kwa height. Leo lazima gravitation iishe maana sina muda katikati ya wiki hapa na mitihani ya kutosha. Mitihani ya kutosha. So let me go for number one is about the height. Height. E. Height of a satellite. Ehe, tuangalie sasa height ya satellite. Kwa mfano satellite yangu, angalia sasa, hii ndio Earth. I just consider the Earth, alafu na consider a satellite fulani yenye mass m just revolving around the planet, planet Earth, ambapo hapa iko kwenye height h somewhere here, maana iko kwenye hiyo height h, tutasema radius of the Earth ni RE here. Kwa kumbe kutokea hapa hadi hapa kwenye center of the Earth zinavutana kwa RE plus h. Kwa kumbe nikisema hapa the gravitation, the centripetal force, ambao nini ambacho kinatupatia centripetal force ya hii satellite iendelee kumove in its orbit, ambao orbit inakuwa na radius RE plus h, manake ni gravitational force. Because the centripetal force is provided by the gravitational force. You know, when we talk about the gravitational motion, the centripetal force is the gravitational force. So it's just equal to gravitation force. Kwa maana yake centripetal force ni m, maana yake mass ya hiyo object, lakini velocity square. Kama hujasoma circular motion, nenda usome kwanza. Toka hapa kabisa, nenda ukasome kwanza na circular motion, ndio urudi hapa. Kwa hiyo itakuwa mv square over r, it's just equal to the gravitational force is g, but mass of the earth m over re plus h, then who square. Oh, so from there naweza nikasema kwamba M na N, M na M wanaisha, kwa itakuwa ni v square over u re na re anaisha, kwa hapa tunakuwa tumemaliza, itakuwa ni sawa na g but who mass of the earth, lakini itakuwa over Ku R E ku plus h. Ehe, kwa nitasemaje? Who is tunatafuta ni h. Okay, but huyu v, what is v? We know, najua kwamba actually v, angalia vizuri hapa, itategemeana kama umekupa velocity ya haka ka object kanavyo move hivi with the certain orbital velocity here, manake utaweka utatafuta h, you make the subject on. How if hawajakupea, manake v, but wale mliosoma circular motion you know v is just equal to w r. So what is v now? Itakuwa ni aje? Who is w? But w ni sawa sana 2 pi over t. Oh, so ni aje? Kumbe manake v hapa kwenye kesi yangu sasa inazunguka, manake itakuwa ni 2 pi, lakini period ya kuzungukia, lakini itazidisha kwa nani? Kwa r. Who is r? Manake ni radius of the s plus who? Plus h. Kumbe nikiwekea hapa manake itakuwa ni 4 pi square kwa sababu ni square over t square, lakini itakuwa ni square, manake nita square hii pia itakuwa ni re plus h alafu na square pia, umeshaona? Kwa hiyo itakuwa ni over, lakini hii itakuwa sasa na GME over who? RE plus h. Huyu sasa ukizidisha huko atakuwa ni cubic, huyu atakuwa huko. Kwa kumbe itakuwa ni RE plus h, who is this? This is cubic, ni sawa sawa na GME t square over who? Over 4 pi square. Kwa hapo nitakuwa nimepata the R. Maanake hapa naweza nika make the subject h kama sasa sijapewa ile orbital velocity, maanake naweza nikatafuta h ya satellite itakuwa ni ngapi? Maanake h ya satellite kumbe tutakubaliana itakuwa ni, namtolea hapa, maanake itakuwa ni huyu atakuwa under root, kwa hiyo itakuwa ni nikimgonga under root au atatoka, maanake itakuwa ni G M E alafu t square lakini over who? Over 4 pi who is square, alafu namweka kwa nani? Kwa huyu awe cube here. Nimeweka vizuri kila kitu safi. Huyu amekuwa cubic, huyu ameenda kule safi, maanake itakuwa ni ngapi? Moja ya tatu. Ehe, alafu huku maanake nitabakia minus who? RE. Hii ndio itakuwa sasa na h, maanake nime make the subject h hapo. Haya, kutokea hapo maanake hiyo ni h. How about the period? Kwa wakiniuliza kuhusu the period, kitu cha pili period. Maanake the time taken to complete just one cycle ya hiyo satellite. Period. Maanake muda itakayochukua kuzunguka hapo the period. What's the period? How can I get it? Maanake nitaitolea tu hapa kutokea hapa, maanake naweza nika make the subject from there. Maanake wewe utakapo drive utaanzia tu kwamba the centripetal force of the satellite is being all parameters, utaanzia centripetal force is being provided by who? By the gravitational force. Kwa maanake kutokea hapo unaweza ka drive finally utafikia hapo. Ukifikia hapo unaweza ka make the subject now. Maanake tutasemaje? Aha, kumbe hapa maanake hata hapa kutokea hapa maanake nitasema okay, huyu aje huku ili nitengeneze, maanake huyu atakuwa cubic. Kwa hiyo itakuwa ni 4 pi square, alafu nitakuwa na re plus h, lakini hawa watakuwa ni nini? Ni cube, huyu na huyu, alafu nitagawa kwa nani? Kwa GME, lakini kutakuwa ni sawa na t square. Kwa hiyo nagonga root ya. Kwa kumbe period sasa tutakubaliana huyu anatoka nje, maanake itakuwa kama 2 pi, lakini hawa watabaki ndani ambao ni nani? RE plus who plus h, lakini hao akiwa na nani? Na cube, alafu itakuwa ni nani? GME. Hapo utakuwa umetafuta the period ambayo ina take place, period ya hiyo satellite, period ya hiyo satellite, period ya hiyo satellite, period ya hiyo satellite. Hey, kutokea hapo hapo safi, mambo yanakuwa bie. Haya, sasa tuangalie kuhusu, nimesema h, nimesema period, lakini pia kuna orbital velocity. Orbital velocity. What's about the orbital velocity? Orbital velocity. Orbital velocity. Orbital velocity. Orbital velocity. Sasa hivi siendi sana ma speed eh. Mtoto alikuwa analia, teacher bana unaenda speed sana bana, maneno yako yanakuwa yasikiki vizuri eh. Kwa nini nini? Nikaona watoto wataumia. Na mimi lengo langu ni kwamba wapate, sasa inabidi nisikilize maoni yao. Haya. Kwa nilipopewa maoni hayo, wengi mlikuwa mnatuma message za hivi, ikabidi kwanza ni pause, nianze kujifunza kuongea taratibu. Kwa hiyo nikaanza kucheza ule mchezo wa I ndio a a Ah, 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 hii ndio. Haya, sasa twende hapo, tuseme kuhusu baada ya height tumeongelea period, tuende tuangalie kuhusu nini hii orbital velocity. Wakikwambia sasa imefika kwenye orbit fulani, ilitumia muda fulani na height, tafuta orbital velocity pale ikiwa kwenye hiyo orbit, je, itakuwa inaenda na speed kiasi gani ili isitoke nje ya hiyo orbit? Orbital velocity. Kwani what is the orbital velocity kwanza? Maana ni velocity ambayo a satellite should be projected with to go and stuck in that orbit. Kwa without that velocity haiwezi kaenda kwenye ile orbit. Maana itaenda kwenye orbit nyingine, na ikishindwa, maana kufika kwenye orbit ambayo itaweza kuwa linear kwenye izunguke dunia, itaenda tu idondoke pale. So ukirusha hapa itaenda idondoke hapo kwenye dunia, iende idondoke hapo kama pale kwenye launching nilipokuwa nakuambia. So tegemea, so this is the velocity of projection, velocity of projection. Hilo ni neno la kwanza lisilokosa kwenye definition. Velocity of projection by which a satellite should be positioned to its orbit. Kwa hiyo kwenda to its orbit. Sasa projection to its orbit from the surface of the earth. Kwa manake hii orbital velocity sasa ndio tunatakiwa tutafute. Manake sasa hapa imetoka kwenye earth, dunia, kwa imetoka hapa kwenye surface ikawa projected kiasi kwamba iende earth. What's the time? Saa 1 tayari. Da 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 da, Mungu wangu. Ya. Okay. So imeenda hapo, imekuwa projected. Maana ikisema sema sasa imezunguka iko hapa, inaenda na velocity fulani v o. Oh, sasa kutokea hapo wewe Assalamu alaikum. Kupisha azana, wacha nitulie kwanza, ni pause. Baada ya azana tutaendelea. Au huko muisikii? Haisikiki azana. Okay. Let's go. That's the velocity of projection. I thought ni azana, kumbe ni matangazo ya msikiti. Okay, or not. Ingekuwa ni azana tunge stop kwanza kipindi. Mimi nimejua mimi hata hivyo nataka nije niwe Muislamu, eh? So nataka nije niwe Muislamu, nisilimu. Bado wiki 3 nakuwa na silimu. Nikuwa na Muislamu. Maana Waislamu nimegundua ni watu wazuri sana. Na ukiwa Muislamu mambo yako yanakaa hivi. So I want to be a shehe. Niachane na masuala ya fanya hivi, eh? So ile kipindi nyingine na nimeshanunua na kanzu. So I'm just waiting for another Eid. Idi ndio siku nzuri ya kusilimu. So let's come here. So nataka shehe mmoja kutoka Zanzibar acha nisilimu. Siku nakuja Zanzibar, I hope tarehe fulani nitakuja Zanzibar. Nitakuja niende Zanzibar nikasilimu kule, nibadilishe na dini. Masuala ya kuwa Mkristo haya. Let's go on. So we talk about the velocity of projection. Our time is running. The velocity of projection is its orbit. Its orbit. Its orbit. Ikifika azana tu mimi nasimamisha kipindi. Because I respect that. So hapa orbital velocity manake we should find this velocity. Manake to project kutokea hapa kwenye Earth surface velocity fulani ambayo itaenda iendane na kukaa kwenye orbit. So velocity of projection such that we just go and start the orbit, hiyo ndio tunaita the orbital velocity. Ambapo tukisema kuhusu orbital velocity pale kwenye kitabu changu nimetoa that explanation. Ambapo tukisema kuhusu the orbital velocity sasa, orbital velocity tutaipataje? Maana ikiwa hapa throughout centripetal force is just equal to gravitation, kwa sababu gravitation ndio anayetupatia centripetal force. So the gravitation is the one providing the centripetal force. So what the gravitation maana yake itakuwa ni g mass of the earth, lakini ni mass yake, lakini what is the radius now? Ni center of the earth, lakini plus that h. Usijisaulishe, usiseme h only. It's about the center, maana radius of the earth plus h, that's about the radius from the center. Kwa maana tutasema re plus who plus h, lakini una square. So this is about the centripetal force. With the centripetal force is m but orbital velocity square over who? Over radius of the s plus who plus h. That's about the centripetal force. Kwa maana from there as normal we can just find the orbital velocity. Who is now the orbital velocity? Maana v naught, maanake the velocity with which should be projected so as to stuck in that orbit. Maanake tunasema ni Hii na hii itakuwa imeisha, mass na mass itaisha. Kwa orbital velocity maana itakuwa sawa na square root ya nini? Ya g mass na mass wakiisha me over aje re plus h. Kwa shehe hapo orbital velocity itakuwa tumeipata kwa namna hiyo. Kutokea hapo tunaweza sasa tukatafuta, that's about the orbital velocity. Kutokea kwenye orbital velocity, ule ufuto usije dondoka. Tunaweza kutafuta nini kingine tulisema energies. Yes. Kabla sijaendoka hapa, let me comment for you kitu fulani hapa. Kuna kitu mnatakiwa kujua. Mnatakiwa kujua very important thing nilisahau pale. Kuna vitu kwenye calculation huwa vina change na hapo ndo mnaangukia, au ni vikomenti mwishoni pale kwenye variation of g. Okay, nitakiongelea mwishoni. Let me talk about you. Angalia pale kwenye maswali ya acceleration due to gravity, kama utasahau vyote. Tulisema g due to height ni sawa sana g 1 minus 2h over r. Hiyo ni due to height, variation due to height. Lakini kwenye depth fulani wakikuuliza, maana unachukua g lakini utatoa kwa tunasema depth iliyoenda ndani of a radius of the earth ni sawa, lakini hii hapa utatumia tu kama h yako, if only h is very very small, very very small compared to r. Usiniambie umepewa kilomita 2, kilomita 5 ukatumia hii formula. No, hii itatumika tu kama ni very small, labda nakwambia mita 3, mita 4, unaona, compared to 6400 itakuwa ni very small sana, sababu hapa actually ukiweka kwa mfano ni radius of the earth, hii tayari utapata negative g, something which is impractical. Umeshaona? Maanake hii inatakiwa ni ndogo kabisa, kwa sababu ukiweka hii maanake ikiwa labda hata ni 5, kuna hii hapo umepata value ambayo ni positive value huko, utolea kwenye moja pale tayari imesha deviate, imekupatia negative. Kwa maanake hii applies only, not hii formula ita apply tu kama hii ni very small. Kwa maanake ukishaona tu tayari ni let's say ni 0.5 kilomita, maanake mita kama 500 tayari hizo ni significant tukigawa kwa 6400. Kwa maanake the general formula ya kutafuta hii ni ile wakati tuna divide, maanake g, maanake wakati tuna divide mg dash, maanake g dash over g, lakini ukiwa ni hapa juu maanake tulikuwa na nini na radius e square over who, maanake re plus who plus h square. Maanake hii ikiwa umezidisha hapa, maanake hiyo ndio general formula for a given height. Kwa hapa kabla hujagonga binomial. Ukigonga binomial maana kama umepata value ndogo sana, kazi ya binomial ni kukuza zile value sasa ili tuione vizuri g. Sawa bana, hapo ni kitu cha kwanza cha kunote. Yapaswa ubao, okay? Cha pili hapa ni kwenye orbital velocity. Let's discuss about the orbital velocity. Hapa kwenye orbital velocity in these calculations, angalia vizuri hapa, angalia. At the surface of the earth, ambapo kwenye surface of the earth ni somewhere here, ambapo R hii manake RE plus H is just approximate radius of the earth hapa. Hapa. Manake kumbe angalia, angalia vizuri, angalia kwani G ni nini? Manake at the surface, at Earth's surface. Manake at the Earth's surface, manake tunasema kwamba kwenye Earth's surface hapa G tulikuwa tunamtafutaje? G ni sawa na nini? Ni sawa na RE, ilikuwa ni sawa na tunasema kwamba G mass of the S over RE square. Ndio tulikuwa tunasema G pale kama mnakumbuka kutafuta G kwenye surface of the S. Hii inamaanisha kumbe G RE square itakuwa ni sawa na G mass of S, si ndio? Sababu tulikuwa tuna compare weight na sawa na acceleration due to I mean, gravitational force. Maana huu nini ambacho tunamaanisha hapa? Hiki kumbe angalia hiki maana kwenye surface base is just approximate to RE. Kwa hiyo orbital velocity itakuwa sawa na square root wa nani huyu ni G M E over, angalia RE plus H ni approximate to RE. Kwa maana yake hii itakuwa ni sawa na RE. Ukiangalia vizuri maana yake huyu ni sawa sawa na G RE square. Kwa hiyo huyu maana yake ni sawa na hiki kitu. Kwa hiyo badala ya kuandika hiki kitu naandika G RE square, alafu naandika RE. Ukiangalia vizuri huyu na huyu wataisha. Oh, kwa kumbe hapa ikiwa hapa kwenye surface orbital velocity, maana yake orbit yako ikiwa approximately karibu tu na Earth's surface. Ikiwa karibu sana na Earth's surface, maana yake kumbe kupata the orbital velocity sasa, the orbital velocity utaipata kama square root ya nani? Ya G na RE moja, kwa sababu RE moja itakuwa imeisha na moja. Kwa hapo utakuwa nimepata the orbital velocity.
Kwa hapo na orbital velocity ukiangalia vizuri ni formula hii au hii. Hapa haitegemeani, independent of mass of a satellite. Haitegemeani kabisa na mass ya satellite. Kwa kwambia labda ilikuwa na mass satellite ilikuwa na tani 10,000, na nyingine ilikuwa na tani 5,000, zikaenda kwenye orbital sijui ngapi, unasema no, it doesn't depend on the mass of the satellite. Au utasema yes kulingana na swali utakalo kuuliza. Kwa hicho kitu cha kwanza natakiwa unote kwamba it is independent of the mass of a satellite. Ila inategemeana na radius of the planet iliyopo, either moon au kama umekwambia ni orbital velocity around nini Saturn au ni around what Venus au around the Earth. Kwa hiyo inategemeana na mass, radius ya hiyo planet yako, lakini pia inategemeana na mass ya hiyo planet yako. Kwa vitu viwili vikubwa, sababu this is constant. Inategemeana orbital velocity inategemeana na kwamba ina height kiasi gani hiyo orbit, height of the orbit inategemeana na mass ya planet, lakini inategemeana pia na radius ya planet specific. Kwa hiyo ina vitu vitatu ambavyo ina affect. Alafu kuna vitu pia vya kunote ambavyo nimekumbuka kule kwenye gravitational law. Gravitational law tukiwa ni vya kwanza kabisa, ya kwanza kabisa, kwanza kabisa, kwamba bana, unakumbuka kule kwenye gravitational law na Newton alikuwa anasema kwamba bana, unajua force actually ni sawa sawa na G M1 M2 over R square. Sasa hii force cha kwanza unatakiwa kujua sifa zake, kuuliza characteristics zake. Haitegemeani kwamba hapa katikati huu mass 1 na mass 2 kuna nini. Hata kama hapo kuna milima kuna nini, ila hiyo force is independent of what? Independent of what is in the middle. Sawa? Independent of what masses, lakini pia ni tunaita ni central force, central force. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa applied from the centers of the mass. Ndio maana from the center of the earth to that center of that object. Kwa yenyewe ni central force kwa sababu ina operate through the centers. Lakini pia tunaita ni linear force kwa sababu yenyewe in act just along the line, along the line, along the line. The line inayounganisha hizo vitu, haipitii huku, haipitii huku kama the other forces like nini sijui zinatoka zinakuwa ni radio, no, kama electric wala nini, yenyewe ina just the line joining the points. Number 4, labda tuseme one of the sifa ya gravitational force yenyewe ni attractive tu, haina repulsion, ni attractive. Umeona? Kwa hizo ni vitu ambavyo unatakiwa ujue, Unatakiwa ujue. Kwa hizo ni vitu ambavyo unatakiwa ujue. Nikisema ni conservative pia ni kwamba hata iwe inajirotate hivi object haiangalii path yake, yenyewe inaangalia kutokea kwenye hiyo object kufikia kwenye hiyo object. Je, itakuwaje? Umeshaona bana? So kutokea hapo guys, naweza nikasema the orbital velocity tumeona. Sasa tuangalie kuhusu the energies, tuangalie kuhusu the energies. Muda, what's the time? Sije kashindwa kufanya conversion. Dakika 40, okay. So I'll end up here, nitamalizia kuhusu the energies na potential the other weekend, na mimi niwahi nyumbani nikale sasa. Kazi njema oya, madogo, wiki njema. So nitaposti rotation na nitaposti gravitation this week. See you dang wale wa electronics. Mtaniua. Haya, nitaweka, nitajitahidi, nitafind week katikati hapo siku nitaweka telecommunication. See you guys. I hope you are doing well. Take my books, are the best books in this world. See you. Unless you get an A, you don't enjoy.